Nashukuru sana. Akaniambia basi kwa haraka, kwa sababu tuna mambo mengi na wewe uko kazini, kuna kitu inabidi tufanye. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia naomba shilingi 1500. 1500 na simu yako. Nikamwambia lengo letu ni madini. Kwa nini tena simu na shilingi 1500? Kaniambia hapana, ili tuweze kukamilisha lile zoezi la madini lazima hiki kitu tufanye, kwa sababu madini hayaendi tu katika hali ya kawaida, yana vitu fulani hivi. Akasema yana mambo mambo. Nikamwambia mambo mambo gani? Kaniambia utayajua tu, weka hapa. Nikakaa. Nilipokaa aliongea kwa lugha ambayo sikuijua. Kwa hiyo ule wasiwasi niliokuwa nao na ile hofu niliyokuwa nayo, kutetemeka nilikokuwa natetemeka kukaisha. Nilitetemeka kwa sababu gani? Nilipoingia ndani mwake kwenye kitanda, lile mfumbati ule, ile besi ya mbele ile sinakuwa kubwa kuliko ya nyuma. Kuna mahali kuna kitu kama pini hivi. Ile pini kuna vitu vimetundikwa pale. Katika vitu vilivyotundikwa pale ni pamoja na pete, mkuki na vitu vingine ambavyo siwezi kuvikumbuka. Akaniambia kila kitu chetu kitakaa sawa. Nikamwambia nakusikiliza. Kumbuka kesha nishika, keshaongea kwa lugha ambayo sijui, nimekalia vitu ambavyo sivijui, nimekalia matone. Kwa hiyo nikajikuta nimekuwa mateka bila kujua. Akaniambia inabidi nikuchanje. Inabidi nikuchanje. Kumbuka kila kitu nimeshaambiwa ni siri. Nisimwambie mtu kitu chochote. Akaniambia na kwenye ile zoezi la kukuchanja inabidi sasa, hiyo ni saa 7 mchana, nivue nguo zote, nibaki na nguo ya ndani, tutoke nje. Akanichanjie nje kwenye mti wa mlimao. Nje kuna watu nimewaacha wakati naingia ndani. Tumeacha watu wengi. Kuna barabara inapita. Akanichanjie nje. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Nilipokataa akaniambia kumbuka hapa tulipo siko peke yangu. Wako watu wengi sana hapa ndani. Ila katika macho haya ya kawaida huwezi kuwaona. Mwanzoni wakati anaanza kuyazungumza hayo, mlango wa nyumba una kitu, una zedi hivi kwa ajili ya kureinforce mlango. Sijui mnanielewa? Ukiwa ndani ya mlango kuna mbao ile zedi ile ya kureinforce mlango. Inapokuja hivi afu ikateremka hapo katikati, inakuwa na zedi zinakuwa mbili. Ile ya katikati akawasha mshumaa akaweka pale katikati. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mbona unawasha mshumaa? Ni saa 7 mchana. Akaniambia hapana, huu mshumaa una kazi yake. Kuna watu ambao ili mambo yaweze kwenda, huu mshumaa lazima tuuwashe ili mambo yetu yale ya madini yakae vizuri. Na hapo ndani kuna madini mengi kweli kweli. Akaniambia haya mengine nataka uyachukue upeleke nyumbani, ukanisaidie kuhifadhi, uchanganye na yale mengine. Tukiwa tuko pale, wakapiga watu simu, wakasema tuna madini mengine ambayo tunayo, tunataka mje myachukue ili myakague, mkikubaliana na sisi muweze kuyalipia. Nikakubaliana naye, nikamwambia sawa, tumalize hili. Nikapigwa chale. Nilipigwa chale nyingi.